Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai tai.
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Wimbo Ulio Bora sura ya 3 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 8 na sura ya 8 mstari wa 4. Je, unadhani ni kwa bahati mbaya wosia na hekima hii hutolewa kwa vijana mara tatu ndani ya kitabu kimoja? Kama ilivyo usingizi ni zawadi njema kutoka kwa Mungu, kama yasemavyo maandiko, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Lakini kuna ufahamu na sanaa ya kumwamsha mtu kutoka usingizini, ama sivyo madhara yake ni makubwa. Ndivyo yalivyo mapenzi, zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna ufahamu na sanaa ya kuyaamsha, na vyote vinapatikana ndani ya neno la Kristo. Naitwa Pastor James Kalekwa, mchungaji mkazi wa New Vine Church hapa jijini Dodoma. Ninakukaribisha kwenye mfululizo huu wa somo la mapenzi ya Mungu kuhusu mapenzi. Naamini utapokea hekima itakayoyapa maisha yako thamani. Iwe amani, utele na utoshelevu kwako. Shalom. Karibu kwenye sehemu ya 3.
Yesu akampenda Raheli. Mbele yake kulikuwa kuna warembo wawili, kuna mmoja anaitwa Lea, mmoja anaitwa Raheli. Biblia inasema, na sio kwa bahati mbaya, Lea alikuwa ni dhaifu wa macho, macho yake yalikuwa ni dhaifu. Hilo neno halijakaa hapo bahati mbaya, kwa sababu comparatively kuna mwingine ambaye macho yake yako sawa sawa, uso mzuri, umbo zuri. Yakobo akampenda kwa sababu gani? Ya umbo na uso mzuri. Acha tuendelee. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kumpata Raheli. Yaani yuko tayari kufanya chochote. Miaka 7 kitu gani bwana? Miaka 7 si primary school. Kinachosababisha miaka 7 ni midogo ni umbo na uso mzuri. Nisikilize wapendwa wangu. Kuna wengine wanasema Bwana tu amenilazimisha niolewe na wewe niolewe. Ila kwa kweli sivutiwi naye. No, huyo ni bwana shamba. Huyo ni bwana shamba. Sio Bwana anamjua. Bwana hawezi kulazimishia. Kwa hiyo akavutiwa naye. Na Bwana akasema Bwana arudisha, acha mawazo ya kimwili. Yaani alipoona kile kifaa, Bwana akasema, umeona vyema mwanangu. Safi mwanangu, unaona vizuri. Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Ni vizuri kujua aliyeumba hayo maumbo ni Bwana. Zaburi 139 mstari wa 13 na 14. Nimeumbwa kwa namna moja ya ajabu, mbili ya kushangaza. Lazima mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, ambaye anaenda kwenye ndoa, kwa sababu hapa nazungumza vitu serious, mahusiano anaenda kwenye ndoa, lazima kuwe kuna uajabu na hali ya kushangaza. Sio unakuja unamwona mama mchungaji anasema wow, kata kibao wa kwako ndo wako mchukue wewe. Mimi mwenyewe yule nikimwona yule binti nimemwona kwenye tangazo.
Aliumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Sasa kuna namna mbalimbali alizoumba. Hapa tu kwa Rahel na Lea unaona kuna comparison. Kuna mmoja ambaye ana uso mzuri na umbo zuri. Sasa anayeripoti hapa, inawezekana aliripoti kutokea kwenye jicho la muonaji. Kwa sababu pia kuna watu ambao wanapenda macho fulani ambayo inawezekana Yakobo hayapendi. Ilikuwa ni Yakobo, yes, Yakobo. Ila kuna jamaa mwingine angevutiwa na hayo macho. Kwa hiyo macho dhaifu kwako, lakini mvuto kwa mwingine. Ni namna ya ajabu na kushangaza. Ili tusigombanie mtu. That makes sense. Kuna watu wanapenda watu warefu, wapo. Ila kuna watu wanapenda wafupi, wapo. Kuna watu wanapenda watu wapana, wapo. Kuna watu wanapenda wembamba, wapo. Kuna watu wanapenda weupe, wapo. Kuna watu wanapenda weusi, wapo. Kuna watu wanapenda wanaofuga ndevu, wapo. Na ambao hawafugi ndevu, wapo. Wapo wote. Ni nini? Hiyo ndio namna ya ajabu na kushangaza. Lazima kila mmoja avutie. That makes sense? Naelewana? Na ninachokisema hapa, kuvutiwa sio tamaa ya mwili. Lazima ni clear. Sizungumzii kuwaka tamaa ya mwili. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hii kuvutiwa ni ile, kwa mfano Timotheo anaandikiwa na Paulo, anasema anayetamani kazi ya uaskofu. Hiyo kutamani haimaanishi tamaa mbaya, inamaanisha holy desire, tamanio takatifu. Ushai kumpenda mtu, unamfurahia mtu, yani sio kwamba you want to have sex with them, ila tu unamfurahia, unampenda na hautaki baya lolote limpate. Mtu yeyote akitaka kumharm, kumdhuru huyo mtu, atakuona. Lakini ukiulizwa vipi, mbona unazengea, hauna issue yoyote, ila you just enjoy that person. Ndio kitu ambacho nakizungumzia. Unavutiwa na huyo mtu, sio kwamba unataka uende naye kulala naye, hapana, lakini unavutiwa naye, you go like, wow. Tunaelewa na watu wa Mungu. Si ukasema watu tunavutiwa. Hata hivyo, mvuto sio conclusion ya kuanzisha mahusiano. Lazima tujue clear, mvuto sio hitimisho la kuanzisha mahusiano. Mithali sura ya 6 mstari wa 25 inasema, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Na Mithali 31 mstari wa 30 inasema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Point yangu ni nini? Attraction is not conclusion. Sasa wow, pete zinauzwa wapi? Biblia inasema kuna wengine wanakunasa kwa kope. Kope zinakukamata nafsi yako. Huwezi tena kutafiti kujua mambo yote ya msingi. Umeisha kope, nimedata. Nimedata naye. Unaanza kuimba bongo flava zote. Nini kope? Biblia inasema kope zinaweza kukunasa. Biblia inasema uzuri udanganya. Unaweza kuwa unazubu wewe unadanganya. Kwa hiyo usimuone tu anaenda hivi. Kaka fulani anaenda ni kaka mmoja, yani kama kwenye tangazo la Vodacom. Sawa. Lakini inawezekana anakudanganya kwa muonekano. Kuna dada mmoja unamuona, naomba nisitaje aina ya maumbile, lakini unamuona na amefanya anaenda hivi, yani unaganda. Alafu unataka ujiingize kichwa kichwa, mwanangu usiingie mkenge haraka. Usiingie mkenge haraka. Biblia haionyeshi ya kwamba huyu alifanya hitimisho kwa kutazama uzuri, kwa mvuto. Lakini sisemi usivutiwe. Kwanza vutiwa. Mvuto ni kama bendera kwamba hey, come and look, njoo uchunguze ndani kuna nini, yaliyomo yamo. Bwana asifiwe. Yaani mvuto ni kama bendera hivi, usiende na kuweka kambi. Ndio nimevutiwa. Kuna jambo la pili. Jambo la pili, na nafikiri ndio ambalo tutahitimisha nalo. Well, okay, acha nipite haraka. Jambo la pili liko mstari wa 3.
Wimbo ulio bora mstari wa 3, mstari wa 3 hapo mwanzoni anasema manukato yako yanukia vizuri. Hilo nitapita kwa haraka. Manukato yako yanukia vizuri, usafi. Umevutiwa. Lakini anasema manukato yako, alipovutiwa na manukato yanukia vizuri. Usafi. Huyu mtu ni msafi. Anamwambiaje Timotheo, Timotheo wa kwanza 4:12 nafikiri. Mtu yeyote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika imani, mwenendo na usafi. Na usafi. Kwa hiyo lazima kuwe na hali ya usafi. Usishie kuvutiwa. Dada, nikwambie ukweli. Mimi ni mtoto wa kiume na wajua. Wengine wanavaa boxer wiki. Siasa wanaume wanasema mchungaji unatuharibia. Na naoa yani siwaangalie usoni wanaume. Lazima uwe mtulivu, asikutishe na swag. Asikutishe na swag. Wengine wameacha chumba akitamaniki, yani kiko hivi, yani vishe, yani mchanganyiko, yani hiki kiko huku iko. No. Kama mtu hawezi kuarrange chumba chake, hawezi kuyaarrange maisha yako dada. Asikutishe na nini? Anapotembea, ametunisha misuli. Asikutishe na misuli. Maisha haya hayaongozwi kwa misuli ya kifua. Yanaongozwa na misuli ya kichwa. Wakati uko gym unafanya hivi. Watu na sisi tuko gym ya kiroho, tuko tunagonga prayer, tuko gym ya ufahamu. Maisha hayaangalii unatunisha misuli kiasi gani ili yasogee. Unaweza kuwa umetunisha misuli na una maarifa ukapigika vile. Kwa hiyo usitishwe na uzuri. Brother, usiangalie binti mmoja anatembea hivi anatingisha tingisha, wala isikutishe. Isikutishe. Anaweza kawa kawaida sana. Asikutishe na sauti yake ya kumtoa nyoka pangoni. Dada mmoja akiongea mpaka yani unasikia tetemeko la ardhi. Isikutishe brother. Uzuri hudanganya. Ndio Biblia inasema. Inawezekana kuna uongo nyuma ya hiyo sauti. Inawezekana kuna uongo nyuma ya hizo kope. Inawezekana kuna uongo kwenye hizo lipstick. Inawezekana kuna uongo kwenye huo uwanja. Don't be deceived. Usidanganywe. Na wengi sana mmekamatwa. Anakuangalia hivi, anatuma na selfie na nini. Don't be deceived by selfies. Kuna maisha zaidi ya kupiga picha. Uzuri hudanganya. Kope zinakamata. Sasa hapa unaenda hatua kubwa zaidi, unaenda kupima na usafi. Ni msafi. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Perfume ni kiroho, na umeona andiko lake. Kwa wakati unaenda kununua, unaenda na andiko. Sawa? Mhubiri 1:3. Yaani ndio neno la kusimamia wakati unanunua perfume. Umenisikia? Ni kiroho kabisa. Sasa sisemi ya bei gani? Kama unaweza ya buku, kama ipo ya buku, hata hiyo. Unatimiza andiko 1:3 wimbo ulio bora. Mtu anasema mtumishi unanukia, mwambie wimbo ulio bora 1:3. Angalia mstari wa 3b. Mstari wa 3b, I have 5 minutes na nitahitimishia. Anasema hivi. Moja ya kitu najijua mimi ni mwalimu mzuri, saa nyingine waga hujui muda unaenda. Hicho kitu najijua sana. Kwa hiyo wengine wanasema dakika 5 zimebaki. Ndio. Anasema hivi, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawali hukupenda. Acha nianzie mwisho hapo nije mbele. Anasema wanawali hukupenda. Wanawali, kama ushakusikia ni neno, ni tunaikumbuka kwenye Mathayo, Yesu anazungumzia wanawali. Ni mabinti waliofundwa. Ni mabinti ambao wako trained kwa ajili ya kuwa wake, wanaitwa wanawali. Na kule kwenye training sio tu wamefundishwa namna ya kuishi na mume na nini, lakini wamepewa miwani. Nisema miwani, perspective, aina fulani ya uelewa, wanajua husband material. Wakimcheki tu wanajua huyu ni mume. Sasa huyu mwanamke anaongea hapa, ni Mshulami. Anaongea, anasema sio tu mimi nakuzimia, na wanawali wengine wanakuzimia baba. Yaani wanakukubali hapa town. Mabinti wote wa fellowship wanakukubali. Kwa nini hao wanawali hawampendi na Paul? Wanampenda tu huyu kaka.
Kitu fulani anacho ambacho wanawake wote waliokuwa trained wanajua husband material, wanataka awe mume wao. Na of course nitakuja kufundisha kesho namna gani ya kujitengeneza kiasi kwamba you don't struggle. Bwana nionyeshe. Yaani wanakuwepo tu wengi, wewe sasa ndio kazi yako. Lazima uwe aina fulani ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa wanawali wanampenda, wanawali wanavutiwa naye. Ni kama huyu dada anasema I have a competition, nina ushindani huo. Mimi nakupenda, lakini kuna wadada wengine wanakupenda. Kwa nini? Anasema jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Kwa wanaosoma Biblia wanajua marhamu, sehemu nyingine tumeiona kuna mwanamke alienda akavunja kichupa chake akamimina marhamu kwenye miguu ya Yesu. Perfume kwa lugha ya Biblia ilikuwa ni kumimina marhamu. Kwa lugha ya sasa hivi ni sawa sana kuspray. Sawa. Anasema jina lako ni kama perfume ambayo tunaispray. Perfume usipoispray hautajua harufu. Si ndio? Ni mpaka uibonyeze. Ukiibonyeza tunajua. Unaweza kuwa kwenye hiyo chupa kuna dawa ya mbu. Usipoibonyeza hatuwezi jua. Ukiibonyeza watu wanasema dawa ya mbu, achana nayo. Alafu kuna perfume ukiibonyeza wote tunaanza yuko wapi? Nini? Anasema jina lako ni kama. Kwa hiyo anataka tuelewe, tukielewa perfume iliyobonyezwa tutaelewa jina lake. That makes sense? Tukielewa perfume iliyomiminwa ndio tutaelewa uwezo wa jina la huyu jamaa. Anasema jina lako linatoa harufu. Jina lako linanuswa. Jina lako mabinti yote likitajwa namna hiyo, jina lako. Najua nyinyi mmeokoka mwenyewe kumsikia kuna mtu anaitwa Professor J, mimi nilikuwa namsikia. Anasema jina langu linavuma kwenye mtaa. Jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Jina langu lina Najua mmeokoka sana. Hamjai kusikia. Mimi tu ndio nilikuwa nasikia. Yaani nyie zenu ni uko wapi? Lakini nataka kuambia majina yanavuma. Majina yanafanya nini? Yanavuma. Majina yanasikika. Majina yanatoa harufu. Sasa ngoja ni conclude vizuri kwenye jina ili niwaambie hapa. Kwenye jina ukisoma Mithali 22:1 inasema heri kuchagua jina jema. Kumbe jina unaweza ukachagua. Sasa kuna majina hatuchagui. Mimi nilipozaliwa nikakuta tu wananiita James. Siwezi chagua. Na kwenye birth certificate. Lakini baadaye hata ukikua unaweza ukabadilisha, kuna process tu ndefu. Bado una haki ya kubadilisha jina. Na kuna namna hayo majina tumeyapata. Kuna watu wazazi wanatoa majina kwa sababu ya tradition, kwa sababu ya kimapokeo. Na kwa bwana huyu ni babu yake na nani sijui wanakupa jina. Huyu sijui ni mjomba wake na wanakupa jina. Namna ya pili ya kutoa majina ni kwa sababu ya kimazingira, context. Nilimzaa katika uchumi. Anaitwa nani? Jabez. Sawa, Yabes alizaliwa katika uchumi. Sawa. Wako kina shida, wako kina Masumbuko, mzee Masumbuko la Mwani. Wako kina Tabu, wako kina Masanja, wako kina Mabula, Mvua, wako na wengineo. Kwa sababu ya mazingira fulani unapewa jina. Na hayo mazingira yanaweza kuwa mazuri au mabaya. Wana sababu zao kwa nini wanatoa majina. Alafu kuna aina nyingine ya utoaji wa majina inaitwa prophetic naming. Unatoa majina kinabii. Yaani mnapata mtoto, mnamwamini Bwana ya kwamba huyu mtoto tunatamani hiki kitokee kwenye maisha yake. Kwa hiyo mnampa hilo jina. Akikua mtakuwa mnaambia tumekuita hivi kwa sababu we believe ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna sababu kadhaa za kutoa majina. Naye atazaa mwana naye utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ile jina Yesu ilikuwa na sababu. Prophetic name. Sasa sizungumzia majina ambayo unazaliwa. Nazungumzia majina ambayo huwa yanawekwa kuelezea jina.
Rahabu. Nini kimekuja kwenye mawazo yetu? Hilo ndio jina analozungumzia. Tunaona hadi leo Rahabu amekufa, lakini tunasikia harufu ya jina lake. Jina lako ni kama marhamu iliyomiminiwa. Lazaro
Mtu maskini,
inatoa jina. Mariamu
bikira,
bado inatoa harufu. Bartimayo,
kipofu.
Yuda Iskariote, mnasikia harufu? Tumesikia hizo harufu. Yapo mengi kwenye Biblia. Ukisikia Daudi kuna harufu inakuja. Sasa nataka nikuulize, ukisikia unaitwa nani dada? Eh? Nancy. Nancy, nikwambie ukweli kabisa, jina lako likitamkwa hivyo kuna maelezo kama tu Rahabu nyewe wenyewe mmeshamtaja kahaba. Na hiyo ukahaba iligoma kutoka, yaani yuko kwenye Waebrania 11 kuna Ibrahimu, kuna Isaka, yaani kuna mashujaa wa imani. Alafu Biblia inasema na Rahabu yule kahaba, Waebrania 11. Yaani imegoma ibanduki hiyo harufu, hata ajioshe vipi bado ni kahaba. Lakini anatokeza kwenye mashujaa wa imani. Ni nini? Jina linatoa harufu. Kwa hiyo mimi cha kutazama, umevutiwa naye ndio, ni msafi ndio, lakini mnuse. Na unachonusa nini? Ni jina. Kimsingi sizungumzii jina, nazungumzia tabia, character. Umevutiwa ndio, lakini ana harufu gani? Ni Rahabu yule kahaba. Mzee, unaweza kuwa umevutiwa na paja la kahaba. Unasema, mtoto ana paja yule. Ndio, paja la kahaba. Umevutiwa na miguu. Na mimi nawaambia isikutishe miguu. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari. Kwa kama yaani mtu ambaye unavutiwa na mguu ni mguu wa mtu anahubiri habari za Injili. Sio na miguu inatembea tembea kwenye ukahaba huko. Guu la bia. Itakuua dogo. Guu la bia litakuua. Tafuta guu linalopeleka habari njema. Bwana asifiwe. Kuna watu wananielewa. Pointi yangu nachosema, majina yanatoa harufu. Go smell that person. Nenda anza kumnusa. Kifedha ananukiaje? Kimaombi ananukia. Anza kumnusa. Majina yanatoa harufu. Na kama unataka kujua harufu vizuri, tunasema kakinukishe. Nenda kwenye kikao fulani. Alafu hivi kaka fulani unamzungumziaje? Itatoka tu harufu. Haiwezi ifiche. Itatoka. Na niwaambie wadada, wakaka huwa wana vikao na huwa wananusa sana majina yenu kwenye vikao vyao. Wakaka niwaambie, wadada huwa wanaongea na huwa mnajadiliwa. Na sijajua harufu zenu huwa zinatoaje huko kwenye vikao vya wadada. Lakini mjue huwa mna harufu. Kwa hiyo badala, naomba nataka nianze kuitengeneza. Badala tu ya kunusa harufu za wengine, hebu igeuze hivi. Unanuswa. Kwa hiyo hakikisha usishe, unajua unaweza kuwa busy unanusa wengine. Yaani katika ile kunusa kunusa hadi unatoa jasho mwenyewe unanusa. Kwa hiyo acha kunusa wengine, tengeneza harufu yako. Tengeneza harufu yako. Build your character. Build your character. Kuna watu ambao watasema jina lako linatoa harufu sana. Jina lako lina hadhi ya superstar. Ndio maana wanawahi wanakupenda. Kuna majina ya kitabu kaka fulani. Oh, yaani hahitaji hata kuja kuniambia. Bwana kashanifunulia. Ila kuna jina likitaja sasa, ile hata Yesu amtokee, haki ya mama sikubali. Ila hata Yesu, yaani sio tu Yesu amtokee. Yaani Yesu amshike hivi mkono akwambie huyu hapa. Ah, Yesu tuheshimiane. Kuna mambo ya kuleteana Yesu. Hili dude hapana. Hili dude hapana. Nini harufu? Mnanisikia watu wa Mungu?
Kwa hiyo wengine inawezekana hili somo hamtalitumia mwaka huu au mwakani, mtalitumia miaka 5 ijayo. Bwana asifiwe, kwa sababu mna muda wa kutengeneza harufu za majina yenu. Hata kama mtatumia miaka 10 ijayo, mna muda wa kutengeneza harufu za majina yenu. Niko hapa kuwaambia kwenye pattern ya neno la Mungu. Si unaona hapa tumesoma mistari miwili, mitatu. Yaani muda wote tumetumia mstari wa kwanza, wa pili. Naona neno la Mungu liko na raha. Nataka kuambia, tengeneza jina lako, tengeneza harufu ya jina lako. Sasa kwenye tamthilia wanasema kifuatacho. So kesho pamoja na mambo mengine nitafundisha kuhusu wapi pa kutafutia mwenzi wa maisha, au kinajulikana the marriage market, soko, wapi utaenda kununua hizo bidhaa, nitakuonyesha. Kwa kesho nitafundisha kidogo kuhusu the marriage market, alafu na safari tutaendelea nayo namna ya kuweza kustawi. Lakini moja ya kitu nataka kusisitiza kwa nguvu, jina lako linatoa harufu, jina lako linanuswa. Kwa hiyo hakikisha unatoa harufu nzuri, lakini vile vile usiishie kuvutiwa na macho, maumbo, muonekano, ambavyo ni vitu vizuri. Hivyo ni pointers, ni vielekezi, sio hitimisho. Ukivutiwa sumu, anza kutafuta jina.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ninaamini umebarikiwa na mafundisho ya leo. Iwapo unahitaji ushauri, maombi, maombezi, kupata vitabu na mafundisho ya bure au kulipia, kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, unaweza kuwasiliana na mchungaji mkazi wa kanisa la New Vine Dodoma, Pastor James Kalekwa, kupitia nambari za simu zifuatazo: 0754917764. Ninarudia 0754917764. Karibu tena kusikiliza mafundisho kama haya siku na muda kama huu wa leo. Mungu akupe amani, utele na utoshelevu. Shalom.